Ebana, tumeona Harmonize ameingia kwenye Instagram page yake na kwenye Insta story ametype vitu vingi sana, lakini I just want to remind you something kwamba watu bado wanazidi kuandika vitu vingi sana kuhusiana na lile bango. Harmonize amekuja ameandika jambo bwana, ametype na ameandika jambo kuhusiana na wanamitandao bwana, social media. Ebana, hakuanza tu na hiyo, alianza na post ya kwanza inasema "You can see me", afu kijimoji cha kucheka akasema "And trust me, I'm not happy 100%. Everyone knows in the gang I miss you", akakimoji cha kulia. Afu akamaliza akasema "Udaku page, najua kwa kiasi gani mmekuwa mkini support when it's come to my music na biashara. Please stop posting about it." Akakimoji cha kushukuru akasema "This is too personal, sihitaji ushauri wala yeyote aone zaidi yake lifetime partner. If you feel the same way, play back then." Unaona eh? Sijui play back, play back. By the way amechapia, lakini amemalizia kwa kusema hivyo kwamba hichi ambacho kinaendelea hatujajua. Sasa Harmonize ameongea kuhusiana na lile bango kwamba page za udaku wasiziposti posti zile picha za bango, yani waache kuposti picha za bango cause anahitaji mtu yoyote na ambaye linamuhusu alione, anataka muhusika akalione mwenyewe live. Is that the meaning ama anamaanisha kitu gani? Hatujajua. Ni amemaanisha kweli kwamba still bado anaumia na bado anamkumbuka sana Kajala, means kwamba Harmonize hayuko kwenye relationship pamoja na Brianna? What's going on? Yani tunashindwa kuelewa nini kinaendelea hadi sasa hivi hatujapata majibu, lakini kama mtu mzima ukiangalia, tunajua kwa sasa hivi Harmonize ana focus nyingine ambayo inaweza ikafanya watu wakaweka attention page za udaku wakawa wanaposti zaidi ya lile bango. Sasa tunashindwa kuelewa ni kipi haswa targeted kinachofanya yeye Harmonize andike hivyo, ni kipi ambacho kinapostiwa sana kwenye page za udaku. Ukifuatilia utakuta ni bango tu, wala hamna kitu kingine. Ni kwa nini anamhitaji tena Kajala arudi kwenye maisha yake? Tunatamani tujue vitu vingi, tunatamani tujue ukweli na uwazi kwamba ni kwa sababu bado umri wake ni mdogo, damu inachemka, anahitaji kuwa na mwanamke ambaye anaweza kamwona wakati wowote. Maybe Brianna anamzingua kama tulivyoona Brianna ni bidada fulani hivi wa mambo mengi, ni bidada ambaye yani tuseme tu ni wa mambo mengi, inatosha tukiexplain hivyo it's enough, kwa sababu ni kweli ni bidada wa mambo mengi. Sasa tunashindwa kuelewa Harmonize ametarget kitu gani hapa. Tutajua zaidi kadri ambavyo muda unazidi kusogea, lakini huo ndio ujumbe wa Harmonize kwamba he miss someone, amemiss mtu na trust him kwamba hayuko sawa. Amesema gang nzima pale kwenye Konde Village wanajua, kila mtu anajua kwamba he is not fine, amemisi mtu. Na tukumbuke Kajala pia naye hatujui kama either yuko kwenye mahusiano au yuko kwenye mahusiano. Kuna page mbili za Kajala, kuna moja ambayo ni ya kwake kabisa, kuna nyingine wish wa kwamba atakuwa na own yeye, lakini kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya kufanya advert, kwa sababu ya kumuingizia kipato. Ile page kuna siku kama mbili nyuma hapo imeposti picha za Kajala na Harmonize. Watu wakasema hivi nirudiane na Harmonize, unaona eh? Anaposti picha afu anaandika captions za mitego mitego, maswali, mara nimemwota Harmonize, mara nimemisi, vitu kama hivyo. Hatujajua what's really going on, what's popping around, tutajua zaidi. Lakini ile bango ni wakumbushe tu kwamba still liko pale pale na linasema lovers kama lilivyo, halijabadilishwa. Tukumbuke unapoweka bango sehemu yoyote katika taifa letu ama anywhere at any place, lazima ulipie, kwa sababu lile bango linapokaa pale lazima kuna makato unatakiwa ulipie, lazima ulipie lile bango kuwa pale cause it's an advert. Sasa hatujui ni advert kwamba kuna kitu kinakuja, labda walishawahi kufanya project na Kajala, maybe it's a surprise ama nini. Yani intention ya Harmonize mpaka sasa hivi hatujajua. Tutajua tu kadri ambavyo siku zinazidi kusogea, kwa sababu at the end of the time huwaga Harmonize ana reveal, yani lazima atasema tu kweli kwamba mimi bana nimechoka na miss Kajala, nataka niwe naye kwa sababu nampenda, ndio mapenzi yangu yako pale, au wengine wote ilikuwa tu ni kwa ajili ya kupita, kwa ajili ya kusongeshana. Tutajua mengi, ama is something else, ama amemwandikia Brianna. We want to know. Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini pia turn on notification. Bye bye.